Tuondoke. Sasa shoga yangu na wewe kumbe umeshafumua hapa sasa hivi ndio ushamaliza kukusuka.
Wewe acha tu shoga yangu. Yaani hapa nilipo nashukuru Mungu kukuleta. Na saluni zenyewe zilivyo mbali.
Kwanza saluni wenyewe sasa hivi wanashikika, wanalinga balaa.
Wanalinga, yaani bora wewe umekuja, wewe unakuja kuja bwana.
Usiwaze mie tena. Ah, usijali. Shoga yangu samahani, hivyo una mume?
Mimi mume ninaye. Mimi nina mume shoga yangu. Wadhani niko mwenyewe? Nina mume.
Na mume wako anakupenda sana.
Mungu katika hilo. Mume wangu ananipenda. Mimi mwenyewe nampenda sana. Ninachompendea mume wangu unajua nini? Mume wangu mimi ni mwaminifu. Jamani, nimejitahidi kumchunguza mwanaume, ni mwaminifu. Kwanza akishatoka tu kazini, saa 2 yuko ndani. Ikitokea akachelewa yuko mpira, na ni lazima aniambie mke wangu leo mimi napita mpirani. Nikipiga tu simu nasikia kelele za watu huko mpirani, najua kabisa yuko mpirani kweli. Kwa hiyo mume wangu mimi nampendea hicho, ni mwaminifu, ananipenda, ananijali kwa kila kitu.
Kwa hiyo kuniambia usiku ndio ukigundua mume wako anakuchiti na watu wa ajabu ajabu, utajisikiaje?
Watu wa ajabu. Shoga yangu mimi ninachomshukuru Mungu, hana makundi, hana rafiki, hana hao watu wa ajabu ajabu. Yaani rafiki yake ni mimi. Amekwazwa huko kazini atakuja kuniambia mimi. Yaani hana rafiki. Hicho ndio ninachomshukuru Mungu kwa kweli.
Inaonekana unamwamini sana mume wako.
Sana.
Haya.
Mke wangu. Vipi?
Abe mume wangu, karibu.
Ah. Wewe unaye nani? Wewe unamjua? Sasa kama hujui utawezaje kusuka? Mke wangu wewe, hebu tuheshimiane bwana. Hebu tuheshimiane. Sawa? Wewe unataka kuambia eneo lote umekosa wasusi mpaka wewe mwenye nguo nyeusi aje hapa?
Sasa mume wangu ndo.
Anasuka wapi? Anasuka wapi?
Yaani hana saluni ila anasuka, ni msusi.
Sasa umejuaje kama ni msusi na ana saruni? Wewe msusi ambaye ana saruni wewe kumuona wapi? Kazi yake anafanya wapi sasa?
Sasa mume wangu shida iko wapi? Si ndio amekuja nyumbani ananisuka?
Toka nyumbani kwangu wewe. Toka nyumbani kwangu.
Dada samahani. Samahani dada.
Toka bwana nyumbani kwangu, toka. Ndio toka. Toka bwana.
Kwa mimi nimefanya makosa kuja kumsuka mke wako nyumbani kwako, si ndio?
Maelezo ya nini? Wewe umekuja kufuata nini tena?
Leo ndio siku unayojisikia kuongea na wewe kwa kina.
Sasa mimi naye tunaongea nini? Eh? Ilitokea kama ajali, itokee kama emergency, tushamalizana. Eh? Mimi naye tushamalizana. Kwani kuna nini?
Mimi na wewe bado hatujamalizana.
Ah. Eh?
Hebu tuondoke.
Shemeji yangu mimi nimekuja hapa shemeji yangu mimi nina matatizo. Nyumba yetu imekuwa na mgogoro. Nyumba imekuwa na mauzauza. Hasa mume wangu simuelewi. Mara nimkuta anaongea peke yake. Leo shemeji, kuna msusi amekuja nyumbani. Amekuja nyumbani, mume wangu ametoka kazini, amemkuta. Mume wangu amewaka mpaka nikaogopa. Maana sio kawaida yake mume wangu kukasirika namna hii. Kwanza cha ajabu, yule mtu ambaye ni msusi amebadilika kuwa nyoka.
Hii shemeji, hii swala ni swala la Kiswahili sana. Na blaza kila siku namwambia, tena kila siku namsisitiza, blaza, hapa mjini usiishi kizembe, tena haswa kwenye majumba ya watu. Ila shemeji yangu usijali kabisa, mimi nitakusaidia. Hili swala lipo ndani ya uwezo wangu mimi. Mimi na mtaalamu wangu huwa ananisaidia kwa mambo yangu mengi sana.
Huyo mtaalamu wangu anaitwa Chambia Uji. Huyu mtaalamu wangu anaitwa Chambia Uji.
Chambia uji? Unataka kuniambia shemeji ili swala litaisha kabisa?
Yangu, ondoa shaka kabisa. Hili swali limekwisha. Na tukifika kwa Mchambia Uji tutafufua makaburi, tujue hii maiti ya nani, hii maiti ya nani. Shemeji, hili swala lazima tuende kwa Mchambia Uji. Huyo ndio kiboko ya mambo yote.
Unataka uniambie shemeji ili swala litaisha?
Shemeji, usiongee sana. Wenyewe wanakuambia usiandikie mate, usiandikie wino wakati mate yapo.
Hapa ni wapi?
Usiogope. Haya ni makazi yangu kwa sasa.
Una maana gani sasa?
Mimi makazi yangu ni baharini. Bahari ya saba.
Sasa umekuja kufanya nini huko?
Hapa duniani kuja kutafuta chakula tu. Kuna sehemu nilipita ilikuwa ni ngumu. Nikajikuta naishiwa nguvu na kudondoka. Lakini wewe kwa tamaa zako ukachukua tu kunibaka.
Lakini sishakuomba msamaha mambo yaishe. Mimi nishakuomba msamaha, ile ilikuwa bahati mbaya. Wewe fuata njia zako, si unatafuta chakula, si unatafuta kwa kulala, si nini. Wewe endelea, mimi niache na maisha yangu, haina shida. Eh? Mimi nishakuomba msamaha.
Nilichokuitia hapa kuja kukuambia swala moja tu. Hapa nilipo na ujauzito wako.
Eh? Sasa ujauzito unatoka wapi? Mimi sina hata uwezo wa kumpa nguvu mwanamke. Sawa, mimi daktari ashakuniambia, alinipima akaniambia mimi mbegu zangu hazina kichwa. Kwa hiyo siwezi kumpa mtu yoyote mimba.
Kelele! Nimekwambia hapa nilipo na ujauzito wako. Sitaki kubishana na wewe.
Sawa.
Ulivyokuwa unafanya ulikuwa unategemea nini? Eh?
Sawa.
Ulitegemea kupanda visiote? Sasa vimeota na vimechipua. Umenisikia wewe?
Sawa, nimekusikia, nimekusikia.
Kuanzia leo nataka kumwambia mkeo ukweli wote na ajue kama yeye ni mke mkubwa, mimi ni mke mdogo.
Sasa hujui mke wangu mimi mke wangu ni mkorofi. Mke wangu mimi anapiga, hata kupiga, hata kufinyanga, hata kupasua. Mimi kwa kweli mimi sitaki matatizo. Mimi sitaki bwana yeye mambo. Sasa. Mimi ai.
Sitaki kujua yote hayo. Njoo tuondoke. Leta mikono hiyo. Unaogopa nini? Ulivyokuwa unafanya?
Basi.
Mmeo! Umekuwa mchawi? Eh? Umekuwa mchawi?
Hapana, mimi nimejikuta tu ushafika hapa mimi. Nimepitiwa na upepo sielewi. Yaani sielewi.
Wewe ni mganga.
Ndio.
Lakini uganga wako ni wa mashaka.
Uganga wangu sio mashaka. Mimi mganga mchambia uji, sina uganga wa mashaka.
Shemeji, huyo ndio mganga Chambia Uji. Chuma cha reli, chuma cha kavu.
Yaani huyu mganga ana uwezo akaidaka ndege ikiwa juu ya angani. Sasa nilikuwa na demu wangu mmoja kutoka Uturuki huko. Kazi kaifanya mganga chambia uji. Uji wa moto anachambia. Wenyewe wazungu wanakwambia peoples and the drink with the water and the peoples and the about thousand, okay? Eh?
Okay, kijana, unajua Kiingereza. Huyu ndiye shemeji yako.
Ndio yeye mganga mwingine photocopy.
Anaonekana mtaratibu, mpole. Binti, unataka nikusaidie?
Kiukweli mganga, nina matatizo, naomba unisaidie.
Ngoja kwanza niongee na wakulu. Sawa sawa. Nimuzamula kalaha. Umukobwa agomba na mtabale. Amagambo yabaye menshi. Hali hivyo hayo kwetera kwetera. Sasa nimusaidie. Inkole kuko bigombegwa. Yakabazi ya yandi ntiya sohole.
Huyo binti matatizo ni makubwa sana. Mume wake amebaka jini.
Kijana,
Naam mganga.
tatizo ni kubwa sana.
Sasa mganga, ukisema tatizo ni kubwa sana, basi tuweke wazi.
Kaka yako ambaye ndiye mme wake shemeji yako amembaka jini.
Hii akaji.
Jini?
Iya kaji.
Mganga, mume wangu mimi amebaka jini.
Huyo huyo mme wako amembaka jini. Sasa huyo jini kakasirika, kakasirika tena. Umefanya jambo la maana kuwahi kumleta shemeji yako. Kama ungechelewa ingelikuwa za kwenu ama za kwake. Sawa?
Mganga, kwa nataka kusema hata mimi ningekufa.
Yani nyote hapa mlikuwa mnaondoka, maana huyo jini hachagui. Sasa cha kukusaidia, kama unavyojua huyu jini kakasirika sana na haishi hapa, anaishi katika bahari, bahari ya saba. Sawa? Kwa hiyo jambo la kufanya inabidi nikusaidie dawa, na kama mngechelewa mlikuwa mnakufa kabisa.
Hii mganga, hata mimi ningekufa.
Ndiyo. Sasa cha kufanya nakupa dawa. Kamata dawa hii. Umeiona? Hiyo dawa inaitwa mkurungwa. Nini?
Mkurungwa.
Mkurungwa nini?
Mkurungwa.
Sema mkurungwa.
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 Mkulungwa.
Hiyo ndiyo dawa inavyoitwa. Sasa kinachohitajika, chukua hiyo dawa. Utakapofika nyumbani, chukua glasi. Sawa sawa, unanielewa?
Nakuelewa.
Weka kwenye glasi. Sasa kinachohitajika, chukua hiyo dawa. Utakapofika nyumbani, chukua glasi. Sawa sawa, unanielewa?
Nakuelewa.
Weka kwenye glasi, nyunyuzia, kunywa kidogo, sawa?
Sawa.
Iliyobakia mpe mmeo. Baada ya hapo mambo yenu yatakuwa safi. Sawa?
Sawa.
Mnaweza.
Hello? Ni sawa, ni sawa, ni sawa. Hapana, hapana, hapana. Ni kweli alitumiwa 750,000. Anadai kama 150,000. Sawa, lakini hiyo pesa hawezi kulipwa mpaka amalize ile kazi pale. Ndio tulivyokubaliana. Haina shida hiyo, haina shida. Sawa, sawa. Aya, sawa, sawa, sawa.
Fanya tena nyumbani kwangu.
Leo nimekuja kistaarabu kukuambia kuhusu mdogo wako. Mdogo wako anamshawishi mke wako kwenda kwa waganga. Sasa basi na mimi nimeacha waende ili mradi wajue kila kitu kuhusu mimi. Kila kitu. Kwa sababu nilikupa muda wewe wa kumwambia mke wako kuhusu mimi, ukashindwa kumwambia. Kutumia.
Sasa umekosea. Mimi mke wangu nilikuwa nataka nimwambie mwenyewe.
Sasa basi ndio ujiandae kiakili. Wako njiani huko wanakuja.
Sasa ushaniharibia familia. Yaani hapo umeniharibia kabisa mimi familia yangu. Sasa mimi mke wangu mimi anachukulia, atanichukuliaje mimi mke wangu kweli? Mungu mimi ni mkorofi. Sasa
Nyamaza wewe. Nilikupa muda wa kutosha, lakini ukufanya hivyo sio kosa langu.
Sasa wewe ya Mungu. Huu ni upuuzi, huu ni upuuzi, huu ni upuuzi. Sasa mimi mke wangu hajajua mimi nimelishika jini, nimepiga mimi.
Shemeji, naomba usisahau, maana una tabia kujisaulisha. Fanya maelekezo kama ulivyoambiwa shemeji yangu.
Yaani shemeji, kuhusu hilo ondoa shaka. Hapa mimi nakwambia naenda kufanyia kazi hii dawa jinsi nilivyoelekezwa. Sitaki kukosea hata kidogo.
Sawa shemeji yangu.
Haya, ngoja mimi niende.
Haya, safari njema shemeji yangu.
Haya.
Haya shemeji bwana. Nakuja. Salimie blaza eh.
Kijana, nimekupenda, una akili sana. Kichwa chako kinafanya kazi vizuri. Lakini hii siri asijue mtu mwingine yoyote. Ukitoa hii siri kwa mtu mwingine, hakikisha naondoka na kichwa chako.
Mbona kama sikuelewi, kwani una shida gani?
Yaani mume wangu nilivyokuwa nakuamini, nilikuwa nakuamini. Lakini kumbe ni mjinga kiasi hicho.
Wewe maneno unapata wapi ya ajabu hivyo?
Wewe umezini na binadamu, umezini na binadamu, sasa umeenda umezini hadi na majini.
Mimi sijawahi kufanya hivyo. Mimi sijajua ya mambo kwanza.
Umelitafuta. Umezini na jini, umelitafuta. Hapa nilipo, vita ya kupigana na binadamu ninayo. Nina uwezo mkubwa sana wa kupigana na binadamu. Lakini hii vita ya kupigana na jini siwezi. Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Umalizane nalo mwenyewe.
Haya mambo yanatoka wapi? Unajua mke wangu, ngoja nikwambie, watu hawapendi tunavyopendana. Watu hawapendi tunavyoishi. Wanaona wewe, mimi nilivyokuwa na wewe, wanaona wewe unafaidi, unajua.
We tena kaa kimya. Tena kaa kimya, usijitetee. Yaani mimi nilikuwa nawaamini sana wanaume. Lakini kwa hili ulilolifanya wanaume.
Eh? Eh? Yaani mke wangu mimi, wewe unaniambia mimi pu pu pu, mimi pu kweli?
Tena tu.
Unaniongeza pu nyingine. Mke wangu unanikosea sana bwana. Unanikosea sana. Wewe mwenyewe unanifahamu mimi. Mimi mambo wapi na wapi? Eh? Hao ni mashetani, hao ni mashetani. Wameamua wanataka sisi tugombane, tuishi vibaya, tuishi kwa ugomvi. Lakini mimi nakupenda. Wewe mwenyewe unajua. Usisikilize watu mke wangu bwana. Eh? Unanifahamu vizuri mume wako, sina mambo mengi. Unajua mwanamke ninavyokupenda, wewe ndio kila kitu kwenye maisha yangu. Eh? Mke wangu.
Yaani wewe wa peke yangu. Unanisaliti wewe.
Kinachokushtua kitu gani?
Sasa umeanza lini kuja nyumbani kwangu? Eh? Tunaongea huko yanaisha, umefika ndani.
Nilikupa maagizo gani? Eh?
Nilikwambia umwambie mke wako kuhusu kila kitu kuhusu mimi. Kama yeye ni mke mkubwa, mimi ni mke mdogo. Lakini hujafanya hivyo. Yaani hujafanya chochote mpaka sasa hivi. Unamaanisha nini?
Sio kama nakudharau, lakini mimi mke wangu ana pressure. Ni mtu ambaye natakiwa niende naye taratibu. Nilikuwa napanga kumwambia.
Kelele! Mi pressure yake hainihusu. Sasa kama hujafanya hivyo, mimi yaani umeshindwa kumwambia wewe, naenda kumwambia mimi mwenyewe.
Hapo sasa naona kabisa unaanza kunichimbua undani. Na kuomba chonde chonde mke wangu muache. Mama watu ana shida, mama watu ana tatizo na mtu mimi. Mungu.
Unanidharau? Naenda kukabiliana naye mwenyewe. Wewe umeshindwa.
Hapana, mimi namwambia, mimi nitamwambia. Usifanye hivyo, usifanye hivyo, utamuua. Utamuua yule. Mimi sijui mimi.
Nimekuita hapa kwa lengo hili moja tu. Nimejua sana una mpango kwenda Kisiju kwa mganga wa kienyeji ili kunidhibiti mimi.
So mimi.
Sasa basi, kabla hujafika Kisiju, nitakuwa nishaondoka na roho yako. Wewe ni mganga, lakini uganga wako ni wa mashaka.
Ndio. Uganga wangu sio mashaka. Mimi mganga mchambia uji, sina uganga wa mashaka. Bwana wewe.
Yule mdogo wake Joni ana mpango wa kwenda Kisiju kutafuta mganga mwingine. Hizo taarifa unazo?
Sijajua.
Kama una hizo taarifa, basi uganga wako ni wa mashaka.
Uganga wangu wa mashaka. Mimi sina uganga wa mashaka, mimi mchambia uji.
Nachokitaka tuongozane mimi na wewe, nikakupatia nguvu ili uweze kumsaidia kwa mganga wangu mwingine.
Kuongeza nguvu.
Ndio.
Ah, sawa. Sawa. Nitakuwa tayari. Tunaondokaje?
Hilo nalijua mimi, ni kazi yangu.
Sawa.
Dula. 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 Shem Dula. Shem. Naita jamani usikii. Wewe Dula vipi? Wewe. We Shem. Wewe kunifungia mimi mlango? Shemu njoo basi usikize ninachotaka kukwambia. Mbona hivyo?
Hayo mambo yenu wewe na kakaangu. Fanyeni wenyewe. Mimi siyataki tena. Haya nihusu. Wewe nenda.
Dula basi usinifanyie hivyo basi. Hivi unajua mimi wakati gani naupitia kwa sasa? Wewe ndo faraja yangu bwana. Njoo bwana.
Nishakwambia nenda.
Aya sawa, si umeamua?
Shemeji.
Aya bwana, tuachane na hayo. Mimi kilichonileta hapa kwako kiukweli. Huyo mganga wako mchambia uji mimi ndo simuelewi. Simuelewi, mtu afikiri ndo kaenda kuongeza balaa huko ndani. Hamna alichofanya, hamna.
Shemeji, unataka kuniambia mchambia uji umwelewi kivipi yani?
Hamna alichofanya. Eh?
Unataka tatizo limekuwa kubwa zaidi, si ndio?
Ndio, wewe shemu unamsifia tu huyo mganga wako, lakini mimi nakwambiaje, huyo mganga wako hamna kitu. Mimi hapa ninachotaka kujua nampata wapi mganga mwingine ambaye ni sahihi zaidi ya huyu. Yaani hawe sahihi, twende kwa huyo mganga.
Sikiliza nikwambie kitu shemeji. Mimi kwangu mimi akishindikani kitu. Mimi ni mtoto wa Tanga bwana. Nimetokea Tanga mimi. Bla zangu wenyewe ananijua kuwa kwa masuala ya waganga mimi 20%. Sasa sikia nikwambie shemeji. Leo nakupiga na kitu kizito. Kitu kizito chenyewe. Mimi na mganga wangu anapatikana Kisiju. Huyo mganga wangu ni hatari.
Shemu ishia hapo hapo. Maana wewe kwa kumsifia mtu ujambo. Mchambia uji ulimsifia lakini cha maana hana. Haya, na wewe unataka kuanza kumpa, sitaki. Mimi ninachotaka kujua tu yuko sahihi atafanya hii kazi, maana nimechoka hapa nilipo.
Huyo mganga 120%. Tena bala lake sio dogo.
Basi tunaenda lini?
Ah, shemeji, nikatamani tuende hata kesho ila sina hata 100 mfukoni.
Wewe kuhusu swala la hela ondoa shaka. Mimi ninachotaka huyo mganga wako ni uhakika.
Uhakika 100%.
Una uhakika? Hilo limeisha. Mimi kuhusu swala la nauli halina shida. Basi sawa, kesho tutaondoka. Haya sawa, mimi nimekuelewa. Kesho tunaondoka asubuhi na mapema na kufuata.
Mnashtuka nini? Sasa kwa taarifa yenu, kesho tunaenda wote. Nimekuita hapa na lengo hili moja tu. Nimejua sana una mpango kwenda Kisiju kwa mganga wa kienyeji ili kunidhibiti mimi.
So mimi.
Sasa basi, kabla hujafika Kisiju, nishaondoka na roho yako.
Ndoa yangu baba mimi siielewi. Nyumba yetu baba imekuwa na mauzauza ya kila aina. Hasa huyu mume wangu amekuwa kama mweu. Simuelewi kabisa baba. Kumi hapa nilipo baba nimefikiria nikaona mimi ndoa siwezi, bora tu tuachane na huyo mwanaume.
Mwanangu, ndoa uvumilivu. Usione hivi majumba haya. Mimi mama yako mwaka wa 38 huu tunaishi. Changamoto kama hizo zipo.
Baba sio kwa mauzauza ninayoyaona mimi. Mimi baba tangu kukua kwangu sijai kuona vitu ninavyoviona kwenye nyumba yangu. Naona vitu vya ajabu baba.
Unachosema sahihi kabisa. Ile kazi za Wahindi kule ndio hivyo hivyo. Mara wamemchetua huko Wahindi, wafika nyumbani ndio maana anaongea ongea ovyo. Wakati mwingine mwanangu, naomba umvumilie. Na hayo mauzauza, dunia hii ina mambo mengi, ndio maana wanasema kuwa uyaone. Kwa hiyo na sisi haya tumeyaona na mama yako mpaka sasa hivi tumevumilia tulipofikia. Mwanangu, naomba uvumilie hivyo, rudi kwa mume wako.
Baba, laiti ningekuwa najua kama ndoa ndo hivi, mimi nisingekubali kuolewa.
Mwanangu, kama kulogwa, si wote tumelogwa tangu tu udogo wetu mpaka sasa hivi. Tumelogwa sana.
Mwenyezi Mungu tu ndio mganga peke yake ambaye anatuweka sisi duniani hapa. Sio kulogwa huko tu. Unaweza kalogwa hata mitaani. Kwa hiyo hilo swala la kuniambia kwamba sijui niende huko nirudi hapa nyumbani, hata hapa unaweza kalogwa tu. Kama mtu mbaya kisha kukusudia akakusudia. Rudi mwanangu nyumbani.
Sawa baba, mimi nimekuelewa. Nitarudi kwa kuwa mlikula mali ya watu. Mimi nitarudi. Ila baba, mimi nitatafuta hiyo mali, nitakuletea ukairudishe. Sawa baba, mimi nimekuelewa. Nitarudi kwa kuwa mlikula mali ya watu. Mimi nitarudi. Ila baba, mimi nitatafuta hiyo mali, nitakuletea ukairudishe.
Nachokwambia hivi, mimi sishindi kurudisha mali ya huyo mtu, wa huyo mwenzio. Angalia mali zote hizi. Nimetoka shamba sasa hivi. Nalima. Naweza nikarudisha hiyo hela. Usiniambie kwamba unaweza kurudisha wewe. Wewe unaweza kurudisha hela ya yule uliokula wewe. Wewe si ulimleta hapa kwangu? Kwani mlionana mitaani yule?
Baba, si ndio mrudishie, mimi nirudi nyumbani.
Siwezi kufanya hivyo. Huo sio utaratibu.
Baba, mimi nateseka ujue.
Nakwambia rudi. Mimi ndio babako, nakwambia rudi.
Baba sawa, mimi nimekuelewa, nitarudi. Ila mimi kwa sasa naomba uniache. Nikakupikie, nitarudi zangu jioni. Mimi kwa sasa naomba uniache kwanza.
Nimekuleta hapa kwa sababu nilikuahidi nitakupa nguvu. Lakini hizo nguvu zina masharti. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Nahitaji watoto hawa wawili wachanga.
Watoto wawili wachanga?
Ndio.
Sasa mimi nitawapataje hao?
Hiyo sio kazi yangu. Nataka watoto ambao hawajawahi kufika kwenye kilinge chochote.
Unadhani nguvu utakazonipa naweza kuwapata watoto hao?
Ndio.
Sawa.
Nyanyuka. Unajisikiaje? Unajisikiaje? Hizo nguvu nilizokupatia zina masharti. Endapo utanigeuka, basi hizo nguvu zitakuua.
Ndio zitakazoniua? Hapana, kubaliana na wewe. Nitafuata masharti.
Vizuri. Wewe nilikuonya sana, lakini hukutaka kunisikia. Sasa ngoja nikunyooshe, mshenzi wewe.
Majirani! Majirani! Ah, mama kule. Aondoka nazo nakwambia. Majirani! Alipo. Ah, jamani kaondoka na nyanya zangu mbili mimi. Ah, majirani, sizioni. Ah, nataka nirudishie basi hata moja. Naomba imani Mungu.
Hapo billahi asipo sisi wote. Mlaza umeniponza blaza na shemeji umeniponza, umeniponza. Ah, sizioni mimi nakwambia mimi jamaa. Nirudishie nakwambia nirudishie. Jamani, blaza umeniponza blaza. Majirani, kaondoka nazo. Nirudishie mimi nakwambia sizioni mimi sizioni haki ya Mungu kwa haki ya binadamu sizioni. Ah, jibu jamani. Blaza na shemeji ameniponza mimi nakwambia. Na nirudishie.
Maimuna. Kama moyo uliosimama nilivyopona, ongea kusema kimya tu. Mdogo wangu vipi? Wewe una shida gani?
Blaza kama nimekuona. Hizi ni fashion makajabiti hamna blaza, imeondoka.
Dula sikiliza basi. Sio kila muda tukikutana ni masiara. Muda tukikutana ni vituko. Mimi mambo nimechoka bwana.
Blaza, haki ya Mungu blaza, angalia mwenyewe. Nilikuwa nakutafuta, nilikuwa nakuja huko huko kwako blaza. Blaza una roho mbaya sana blaza. Blaza, blaza sio mtu mzuri, haki ya Mungu nasema blaza.
Sikiliza. Kama unataka kuongea na mimi, ongea kama mwanaume nikusikilize. Sawa? Unaongea unalia kama mwanamke maana yake nini?
Blaza. Maimuna alitokea akaondoka nazo, hazipo blaza, hazipo blaza. Angalia kuna flati tu hapa, hazipo blaza.
Eh?
Blaza umeniponza blaza, una roho mbaya wewe.
Mama yangu, tatizo lako mdogo wangu, kinachokuponza ni mdomo, unaongea sana. Eh? Alafu kitu kingine umeendekeza sana mambo ya shirikina. Mara ngapi ukiwa ukimshawishi mke wangu mwende kwa waganga? Wewe unadhani ya mimi kwa sipati taarifa? Kwa nini unahangaika sana? Kwa nini ungekaa kimya ungekupungukiwa nini? Kinachokuponza unaongea mno, unaongea sana.
Blaza saidia, angalia mdogo wangu hazipo, angalia mwenyewe. Nione huruma blaza, hazipo mimi. Niche basi blaza. Blaza mbona roho mbaya blaza?
Ila Maimuna kiboko kakupiga kipara. Kipara. Ai. Hii sasa hii kazi. Kwa hiyo amechukua lini? Eh?
Blaza, jana ameondoka nazo jana. Blaza zipo.
Sasa sikiliza. Usiendelee kupiga kelele. Acha kupiga kelele, ongea taratibu. Hapa tuko njiani. Unavyopiga kelele, kila mtu atakuja kujua kwamba wewe mama nyanyambuzi ameondoka. Si unanielewa? Na mtu akishajua mama nyanyambuzi yako hayapo, watu watajua kabila ni jinsia gani. Kwa hiyo ndugu wangu wewe tulia. Ili jambo tulimalize kifamilia, mimi nitamtafuta Maimuna, nikae naye chini nimwambie Maimuna sikiliza, yule mimi ni mdogo wangu. Hebu mrudishie manyanyambuzi yake.
Blaza.
Si unanielewa? Lakini uache ujinga. Unajua kuwa kipara hapo. Acha ujinga.
Blaza.
Acha mdomo huo.
Blaza, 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 subiri nyote blaza, blaza.
Unaenda na nani?
Blaza.
Hai mambo wewe ndio umeyataka mwenyewe, wewe ndio umeyataka.
Blaza, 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 saidia zirudi blaza, angalia mimi.
Sasa mimi nilichukua.
Mdogo wangu nadhalika zipo sasa, angalia zipo sasa. Acha zirudi, angalia, angalia blaza.
Wewe unanipigia mimi.
Blaza, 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 ongea naye blaza, zirudi, ongea naye zirudi blaza, angalia.
Nini? Sawa, nishakuelewa, chukua maviatu yako hapo.
Angalia.
Kiambia.
Mwanangu, vipi? Eh? Ah, tulia eh. Tulia bana. Pipi uko wapi? Pipi yako iko wapi? Umechandani? Eh? Mwanangu, pipi yako iko wapi? Umechandani? Ah, subiri nikuchukulie eh. Ah, kaa hapa nikuchukulie mwanangu. Kaa hapa nikuchukulie baba.
Kwani umetoka?
Maimuna huyo. Maimuna is try to kill me. Maimuna is kill me. Ananiua mimi. Ni Maimuna, ni Maimuna linanipa shida mimi, linanifukuza mimi, linanisumbua.
Wewe, ona ulivyo sweat. Kwa hiyo unataka uniambie Maimuna alikuwa anakufukuzia?
Mimi usilitaje jamani, lile dada jeusi jamani, lile dada jeusi lina matatizo jamani, lile mimi.
Sasa mume wangu lakini ona sasa tunavyohangaika. Ona tunavyotapatapa. Ona tunavyoteseka. Mimi sina amani ujue. Sina amani kabisa hapa nilipo.
Mimi mke wangu sikia, hapa yani hapa tunatakiwa tujue tunafanyaje. Huu sio muda wa kulaumiana. Huu sio muda wa kukaa chini kutupiana lawama. Hapa tujue sisi tunafanyaje. Tunafanyaje hapa sasa?
Sawa, tunafanyaje? Maana wewe ndio umelichokonoa hilo jini lako. Tunafanyaje sasa?
Mimi bwana, mimi sikiliza. Unajua, yani mpaka sasa hivi.
Wewe. Nini?
Yani sasa hivi lile jini lishafika nyumbani ndani.
Nini?
Liko ndani.
Wewe kwenye nyumba yetu?
Liko kwenye nyumba. Ongea taratibu sasa mpaka lisikie.
Wewe.
Liko kwenye nyumba ndani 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 ndani, limefika ndani kwenye nyumba ndio.
Sasa linataka nini hilo jini? Linataka nini?
Mimi sijui. Mimi sijui linaniambia linataka mimi sijui mimi. Sijui.
Yaani Mungu unanichanganya kwa kweli.
Sasa mimi nilikuwa na wazo. Tuame pale kwenye ile nyumba yetu kimya kimya. Siliko pale yenyewe litabaki, si tuame kimya kimya, tutafute nyumba taratibu. Leo tukalale hata guest. Tutafute nyumba taratibu tuame. Libaki mle mle ndani. Mimi naona ndo njia sahihi hapo.
Sawa, yani kwa leo twende gesi kwa sababu mimi hapa nilipo nimechoka, nimechoka, nimekimbia mpaka basi. Nimechoka. Twende gesi tukalale. Haya, hela ya gesi unayo?
Mimi hela nayo. Sasa guest wapi sasa?
Twende tukatafute gesi hata 7,000.
Wapi?
Si huko juu.
Kumbe mke wangu waga unanisaliti wewe. Unajua mpaka guest, mpaka bei ya guest, kuna guest ya 7,000 si ndio? Kwa hiyo yani mimi
Wewe hebu acha wivu wako wa kijinga. Mimi nakusaliti vipi wakati wewe ndio umeenda kulichokonoa jini? Ah, mimi na wewe nani msaliti?
Basi bana basi.
Yaani upo unawaza ujinga ujinga tu wakati wewe ndio umeenda kulichokonoa jini huko.
Basi tunani twende guest.
Twende hata tukaoge bwana, mimi nimechoka hapa nilipo.
Maimuna, mtoto uliyeniagiza huyu hapa nimekuletea.
Vizuri kijana. Asante kwa kuniletea chakula changu.
Huyu hapo ni wa kwanza. Huyu wa pili nitamleta.
Vizuri. Kazi nzuri.
Wewe Maimuna unatafuta unakofikia huko ni pabaya. Hapo hapo. Naomba ubadilike uwe binadamu, tuongee lugha moja. Naona unanizoea vibaya. Yaani leo sitaki masiara. Hebu jitokeze bwana. Nasemaje? Unanizoea vibaya, unanizoea. Badilika tuzungumze, mimi na wewe tuzungumze, kwa sababu inaonekana mimi, wewe unaonekana kuogopa sana. Tuzungumze. Tuzungumze ndio.
Iko hivi. Yaani hakuna kitu ambacho unanichefua. Sawa? Kwa sababu kama makosa nilifanya mimi. Sasa unanisikia? Yaani swala liko hivi. Wewe mimi na wewe tulikutana, mimi na wewe tukafanya ya kuyafanya likatokea na kutokea. Naomba udili na mimi, maisha ya mdogo wangu sitaki. Usimuingize mdogo wangu mimi kwenye matatizo. Sawa? Wewe unaenda kuchukua manyungurusi yake mdogo wangu, amekukosea nini? Eh?
Mdogo wako kazidi kielele, amezidi shobo.
Sikiliza. Sasa wewe naona ninavyokuwa mstaarabu kwako, ninavyoongea kwa hekima kwako, ninavyojaribu kujishusha kwako, kuna namna unaniona mimi akili sina wewe, si? Na unavyonijibu hivyo, ninavyokuona, naona sasa unataka tuonyeshane mimi ni nani, si ndio? Unataka kunitambua sasa undani wangu ukoje, si ndio? Kukaa kimya mimi sio mjinga. Si unanielewa? Mimi sio mjinga kabisa.
Aha, unataka kuonyesha mimi mwamba? Sasa ngoja nikukomeshe, nikupe jini kiuno mshenzi wewe.
Ah, Maimuna. Maimuna usinifanyie hivyo bwana. Sasa mimi Maimuna. Maimuna. Wewe Maimuna wewe usinifanyie hivyo sasa mimi. Jamani watu, jamani kiuno changu jamani. Maimuna, njoo sasa tuongee. Eh? Maimuna. Sasa Maimuna mimi jamani kiuno changu mimi jamani mimi. Jamani Maimuna.
Unajichekesha nini?
Nimefurahi tu, nilikuwa nateseka mimi. Mimi nilikuwa napata mateso makali. Eh? Kukata kiuno kutwa nzima sio mchezo. Yaani mpaka nahisi hata mwilini maji yamepungua mimi.
Sikia nikwambie.
Eh.
Nisingekusaidia mpaka mwisho wa dunia. Lakini mwanao alikuwa anajisikia vibaya. Ndio maana nikaamua kukutoa ile jini kiuno.
Sawa. Sawa, nashukuru.
Alafu sikia nikwambie. Nataka nikufanyie kitu ambacho hutowahi kusahau tena kwenye maisha yako.
Eh? Usije usiniue. Mimi nayapenda maisha yangu. Maisha yangu ni magumu, sina hela na haha mjini hapa nahangaika, jua langu mvua yangu, lakini maisha yangu nayapenda. Usiniue mimi.
Siwezi kukuua kwa sababu wewe ni baba mtoto wangu.
Eh?
Njoo tuondoke.
Eh?
Njoo tuondoke.
Mwanangu Kisado. Vipi ndugu yangu? Fresh kabisa.
Watu wana roho mbaya sana ndugu yangu. Maana nina mawazo yananichanganya kabisa kichwani. Inafika kipindi hata kula nasahau, chooni kwenda nasahau, yaani kila kitu nakuwa nasahau, nina mawazo mwenzako.
Acha kulia mtu wa kiume. Unalia nini wewe?
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, hii dunia binadamu wana roho mbaya. Nataka niende kwa mama mimi, nirudishe kwa mama.
Acha kulia mtu wa kiume. Unalia nini?
Mwanangu, sikiliza nikwambie.
Niambie.
Fati screen
Akaji.
akalia kama ipo.
Akaji.
Akalia kama ipo, akalia hivyo ndio hivyo.
Ha! Ha! Una kipara?
Hivyo ndio kama ondoka nayo wazima.
Umeisha. Ah, umeisha mwanangu, umeisha. Una kipara? Sikiliza mwanangu. Yaani sasa hivi wewe mimi nakupa ushauri. Wewe una mke? Nikabidhi mimi hapa nimlee.
Sikiliza nikwambie wewe Kisado. Rafiki yangu una roho mbaya kama blaza wangu jioni, sikiliza.
Da, utaki tena.
Nikatae kwanzia sasa hivi. Yaani huyu mnyama, yaani kama umeona nini, kama una sumu nikatae.
Da.
Yaani jamani sitaki tena, nishakwambia hivyo.
Mwanangu, yaani mimi na hivi mwanangu. Sikiliza mwanangu. Washikaji zangu wote mimi nitawaambia kwamba sasa hivi kipara. Yaani wewe kipara mwanangu, afu una mshurodo. Sasa hivi Mungu sio mwenzetu. Yaani wewe. Oya, yaani wewe sio mwenzetu mwanangu. Wewe sasa hivi ubwabwa. Ubwabwa una kishundu. Kuna deki. Unaliwa mbwa.
Huyu ndiye mtoto ambaye uliniagiza. Sasa nimemleta kwako kama jinsi ambavyo ulivyoniambia nikuletee. Mtoto wa kwanza nikufikishia na huyu ni mtoto wa pili. Kwa hiyo kutokana na nguvu ulizonipatia, nami nakulipa hii hapa kama ujira wangu.
Nimekupa nguvu, lakini hizo nguvu zako hauzitumii kwa akili. Huyu mtoto unayemwona hapa, babu yake ni mganga. Ana chale zaidi ya watu wazima huyo. Ana mazindiko makubwa sana. Huyo mtoto
Mbona mimi nimemwangalia vizuri hana hata chale.
simtaki huyo mtoto. Nilishakupa masharti yangu. Simtaki huyo mtoto. Mrudishe ulikomtoa. Simtaki huyo mtoto.
Mwanangu, imekuwaje upo huku mwanangu? Mwanangu jamani. Tena.
Au unaenda wapi? Mbona kielele? Ha? Mbona kihaihai unaenda wapi? Hii ndio siku hizi mmekuwaje? Wanaume wa zamani walikuwa na vifua. Wanajua kutunza vitu, lakini wanaume wa siku hizi mmejaliwa matako tu, vifua hakuna. Sasa na huo umbea wako nitakukomesha.
Ah, Kisado. Unatoka wapi ndugu yangu? Unatoka wapi tena? Jua kali la makoti ya vipi? Kweli Mungu aliumba dunia na maajabu yake. Una shida ya kuongea au shida nini? Sikiza nikwambie, sikiza nikwambie. Nimekuita mimi ili nikupe kazi. Pale nyumbani kwangu kuna kazi nataka uende uikague, uiambie shilingi ngapi. Sikiliza Kisado, nataka nikupe kazi pale kwangu. Nenda kaiangalie shilingi ngapi alafu tuelewane. Sasa endelea kujifanya chizi, si ndio? Wewe unajifanya chizi, utaikumbuka hii sura. Mimi naondoka. Ah, yaani wewe ndio maana ukaitwa Kisado wewe. Haya bwana, endelea hivyo hivyo. Mimi naondoka. Kisado, sikiliza, Kisado, angalia muda huu. Sio mimi narudi, alafu wewe una la kuongea. Alafu nakuongelesha unajifanya chizi. Utachizika kweli.
Sikiliza mwanangu.
Kisado, umelogwa? Umelogwa? Sasa endelea kujifanya chizi. Mimi mwenyewe naweza. Naweza hivyo hivyo. Naondoka, endelea hivyo hivyo. Ndio maana ukaitwa Kisado wewe.
Ina maana nielewi. Nielewi au?
Wachizi ni wengi duniani kumbe. Utachizika wewe.
Yaani kaka, Najua tu hatujaonana siku kadhaa ni kwa sababu na kuna changamoto kidogo nilikuwa nazipitia.
Ni kweli kweli.
Na hizo changamoto sio kama zimefika tamati, hapana. Mimi na shida moja. Bila shaka unafahamu sisi ni watu wa watoto. Yaani totos.
Ah, hilo tena.
Yaani alipo mtoto ndo tulipo sisi.
Ndio tulipo sisi. Hujaacha ujinga wako.
Sio leo.
Hebu niambie.
Bwana, katika kupita pita sikakutana na binti mwanangu. Yule binti kumcheki mrefu fulani hivi, ana rangi fulani hivi, maji ya kunde. Sio mweusi, sio mweupe. Yaani mule mule baba.
Mambo yako hayo.
Basi bana. Sasa nikamrukia mwanangu.
Shwari nakwaje? Kama kaa.
Jamaa hapo unaona. Unajulikana sana.
Mtaani kaka.
Kazi yako chafu.
Hapo hapo utako sana sasa hivi.
Sawa. Umeona bwana? Sasa yule binti mwanangu mimi baada ya kupiga kaka yakaanza mauzauza. Mara anitokea, yani mbovu kama mzuka. Mara badilika na kwa nyoka. Mara nini sasa mimi nikavumilia. Ah, nini labda? Kama labda napagawa ni jua kali nini? Kaka, yule demu mwanangu kakaza kishenzi. Mixa kujifanya yeye jini. Mbaya zaidi mpaka sasa hivi ninavyokuambia, mke wangu anamfahamu.
Mama mama mama, ajabu haya.
Kaka, yani ni mauzauza. Wewe nani mbona sikuelewi, tulikutana anashamwambia tuachane.
Hapo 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 John. Nacheka kama mazuri lakini sikiliza.
Sasa
Ukishaongelea neno jini, ujue ni vitu viwili tofauti na mwanadamu. Cha kwanza, kama mke wako anajua haya mambo, utavunja ndoa yako. Elewa nachokwambia, utavunja ndoa yako kabisa. Ukishasema mimi natokewa na jini, mara ninasema nina mimba, sijui nini. Jini kwanza, muonekano tu John, unaonekana kwamba mtu ambaye anatembea na majini mapepo haya ambao unajua kabisa ni ya kafara, sijui vitu gani, jini, ungekuwa ni muonekano tofauti. Juzi tu umetoka kuniomba 5,000.
Ni kweli.
Lingekuwa jini wewe usingekuwa na hela kubwa. Maana wewe ndio ungekuwa unajipelekesha, bwana jini, mimi nataka niende sehemu fulani, nataka hela nikafanye kitu fulani. Jini uko hivi. Mtu unukia hata utuli. Hayo sio majini na wala sio jini, na kama liko moja ni moja, kama yako matatu ni matatu, sio majini. Ni mapepo. Ni wewe.
Kwa hiyo kuniambia nini pepo chafu?
Hayo ni mapepo ya kingono. Wewe unaendekeza sana ngono. Kikubwa unachotakiwa kukifanya ni kusimama na Mungu kama mimi nilivyookoka mwenzako. Nenda kwa Mwamposa kawe, kachukue maji baba kunywa, jipake mafuta, keki ya upako bugia. Kikubwa simama na Mungu, fanya dua, endelea kuishi maisha yako. Unasema jini, jini unalijua, unaweza kulala ndani na mke wako alafu bado unasema na jini. Ah. Chukua Biblia weka kitandani kalala uone kama utaliona hilo pepo.
Wewe umeokoka?
Utakuamini nipigie Shabani hapo usikie.
Ngoja kwanza twende taratibu. Siri ya kuokoka sio wewe na Shabani. Siri ya kuokoka ni wewe na Mungu.
Kaka.
Wewe sisi na watoto.
Watoto tunakutana nao tunasambaza injili mtaani, ni kunena kwa lugha, tunakomaa kiroho, uone mimi nang'aa. Ah, kaka.
We, udhaifu wetu ndugu yangu.
Udhaifu upi kaka? Mambo ya zamani hayo. Mimi nimeokoka sasa hivi. Si unanielewa ninavyoongea?
Sawa, kwa hiyo mimi nikiokoka jambo litafikia mwisho.
Kaka, yani utapata neema mpaka mwenyewe utasema dadeki, nilikuwaga wapi ale, nilikuwa nini kunishauri mapema kaka?
Kweli?
Okoka, simama na Mungu. Tena nitakupa mistari baadaye. Nitakutumia baadhi ya mistari kaisome. Alafu niambie kama utaona mambo hayo. Uwezi kukutana mambo hayo tena. Hayo ni mapepo, sio jini. Majini tuliachaga baharini huko tena tunakemea kwa lugha kubwa sana. Wewe, acha mambo yako bwana. Nakwambia tena.
Haina shida.
Yaweke hapa, weka hapa, simama na Mungu, weka rohoni kabisa, simama, wewe ni mwanaume. Una nini?
Mzinzi mwenzangu leo unanipa ushauri wa Mungu.
Hapo ndo unapo weka maji ya Mwamposa, jipake usoni, nena kwa lugha, kalale. Utaona kama utajiona tena. Jini haliwezi kuingia ndani kwako mimi. Kama ni jini kaka ungekuwa mbali.
Brother, nashukuru sana. Mimi
Simama na Mungu. Mimi nimeokoka mwenzako. Ndio maana shahidi.
yale mambo yetu, yale mambo yetu.
Mambo gani?
Si watoto.
Unauma eh.
Umeokoka au unaenda?
Mimi nimeokoka bwana. Nimeokoka na mpenda Yesu, ndio mwokozi wa maisha yangu.
Sio kwamba umeenda kanisani kupata watoto.
Kufanya nini? Watoto tunaimba nyimbo za Mungu.
Nani huyo? Kimaliza kwa haya unabeba.
Watu Hebu zingatia hilo bwana.
Haya, nitakupigia.
Haina leo.
Haya. Asante bwana.
Haya poa.
I say.
Shem, mambo.
Jamaa.
Jamani shemeji, sina kusalimia wewe.
Meji. Nakuona baba ushauri. Endelea kutoa ushauri na kusikiliza.
Ya kawaida, sio ushauri, si unaujua.
Na ujua nini?
Ushauri. Mashauri hivyo.
Kwa wewe ndio mshauri mzuri sana kwa baba watoto wangu. Sinaongea naye? Ndio mshauri mzuri kwa baba watoto wangu.
Ya, ushauri, ushauri kawaida. Ushauri.
Etio yule itakuwa sio jini, yule pepo chafu. Mimi yule pepo chafu. Kwa hiyo ndio msajili wa Tanzania, ni msajili wa majini hapa Tanzania, si ndio? Unajua pepo chafu huyo jini. Eh? Naongea na wewe.
Nimekuelewa. Ya. Mimi
Sikia nikwambie wewe. Huo ushauri wako kwa mume wangu sitaki. Umenielewa? Ushauri kwa baba watoto wangu wewe mwanzo na mwisho. Huo ujinga jinga wako peleka huko, sitaki muambukize mume wangu ujinga wako. Tumeelewana wewe?
ya.
Naongea na wewe kiustaarabu leo. Ukirudia siku nyingine, dunia nzima itakupa kisogo.
Sawa. Lakini mimi nachojua, umeniona mimi nimesimama kiimani sana. Yaani naweza kuomba mpaka ukapotea.
Cheza kwingine. Hii namba chafu. Umenielewa wewe? Hii namba ngapi? Namba chafu. Haisomeki. Umenielewa? Hiyo upuzi wako. Sitaki mwambie mume wangu ujinga. Ujinga wako peleka mbele.
Mchungaji, nimekuja hapa kuna swali linanisumbua sana.
Swali gani hilo mwanangu? Karibu niambie.
Pengine nakuja kutatua tatizo langu ni zaidi yako wewe.
Ndiyo, karibu nieleze.
Unajua mama mchungaji, wewe una upako sana wa Bwana. Ila mimi kinachonisumbua ni vitu ambavyo hata sivielewi.
Ndiyo. Vitu gani mwanangu?
Mchungaji, hapa ninavyokuambia, huyu blaza yangu John, huyu John
Ndiyo. Kakufanyaje?
ni mtu mbaya sana. Ni mtu mwenye roho hii. Unajua ni mtu mbaya.
Ndiyo.
Tuache haya mchungaji. Mchungaji, hapa ninavyokuambia mwenzako, marungusi hamna, empty, flat screen.
Yameenda wapi mwanangu?
Hata sielewi ameenda wapi.
Basi nitakufanyia maombi na yatarudi, utakaa sawa. Wewe si unamwamini Mungu?
Namwamini Mungu 100%.
Maana katika Mathayo 7 sura ya 7 inasema ombeni nanyi mtapewa, nitakuombea na Mungu atakuregeshea katika jina la Yesu.
Asante sana, nitashukuru. Sawa mchungaji.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu uliye hai. Kristo, ninamleta Dula mikononi mwako Baba. Ondoa kila falme na mamlaka zote zinazosimama kinyume juu ya mwili wake. Kwa jina la Yesu, ninaachilia moto mara ya kwanza, mara ya pili moto, mara ya tatu moto, mara ya nne moto. Achia, achia mwili wake, achia kwa jina la Yesu. Naachilia uzima tokea utosini mpaka uwayoni. Pokea uzima kwa jina la Yesu.
Amina. Asante mchungaji. Asante sana mchungaji.
Shemeji. Shemeji. Wewe rudi hapa. Hivi wewe kwa akili yako unavyohangaika na watu wa maombezi, unajua ndio unaweza kuzirudisha hizo kengele zako? Sikia nikwambie wewe, mimi ndio mnunuzi chupa. Tumeelewana? Mimi ndio kufanya maamuzi lini nitakurudishia hizo kengele zako. Lakini unapozidi kuhangaika na hao watu wa maombezi, unazidi kuniumiza mimi akili yangu. Ili utaponza nizitafune kabisa. Tumeelewana wewe?
Umenielewa? Umenielewa shemeji?
Sikiliza nikwambie. Naomba nirudishie. Mimi kichwa kila kitu katika hii dunia. Nachekwa mimi, nadhalilika mimi, nakalia kipara, kalia, nirudishie.
Sasa ulikuwa kuhangaika nao watu wa maombezi. Eh? Hangaika nao. Endelea kuhangaika nao. Yaani maamuzi utakayochukua sasa hivi ni kutafuna kabisa. Usipate tena.
Shemeji, usifanye hivyo shemeji yangu. Wewe rudishie, rudishie tu, rudishie tu, rudishie tu, rudishie tu yani. Kwanza kama ukosea njia, rudishie tu, nakuomba rudishie bwana.
Mara jambo.
Hivi ule mtu ulioko nimwombea pale, unafikiri pale atakuwa anatapona kweli yule?
Kwa nini asipone? Umejuaje nilikuwa namuombea?
Mimi sio mtu wa kawaida. Mimi najua kila kitu ninachokifanya.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sawa, tutaona.
Hauna tofauti yoyote. Jina la Yesu ndio lenye uwezo.
Mama mtumishi, naona nikimbia na bado umeyachokoza baba. Mama mtumishi. Chambia uji.
Umeniita.
Jambo lilokuitia hapa ni kuhusu yule mtoto. Yule mtoto aliyokuagiza yuko wapi?
Nimejitahidi kutafuta, sijampata mtoto. Watoto wote wachanga washafanyiwa zindiko. Kwa hiyo wamechanjwa chale za kutosha.
Sio kweli. Sio kweli. Pale pale kwenu kuna mtoto ndio nayemhitaji mimi.
Nyumbani kwetu
Ndio.
hilo haliwezekani.
Wewe siku hizi unaanza kubishana na mimi, si ndio?
Hapana, sibishani na wewe.
Ehe.
Ila kwa pale nyumbani sidhani kama kuna mtoto ambaye hajapitia kwenye tambiko.
Wewe usinifanye mimi siji kuangalia. Yule mtoto nimemuona hana tambiko lolote, ndio nayemhitaji mimi.
Hilo sintaliweza.
Ah! Unataka kubishana na mimi, si ndio? Sasa nitakuonyesha.
Wabaya, wengine mashujaa, walimwengu wabaya, wengine akaji akaji. Huyu si mchambia uji huyu. Hey, leo yamemkuta kazi ya Maimuna huyu. Huyu dada ana roho mbaya huyu. Mchambia uji. Mchambia uji. Oa mchambia uji.